Tanzania ipo salama mikononi mwa mama. Kauli hii inamaanisha kama taifa tunaendelea kujivunia mengi na makubwa yaliyotekelezwa na yale yanayoendelea kutekelezwa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni miaka 2 tu Rais Samia amekamilisha ujenzi wa zahanati 1066, ujenzi wa hospitali za wilaya 135. Hakuacha majengo tu, akapeleka na vifaa tiba vya kutosha. Hatusemi ili mradi tumesema. Mama amejenga vituo vya afya 234 kupitia tozo tu, huku vituo vya afya 74 vimejengwa kupitia fedha za ruzuku. Na kama hiyo haitoshi, kupitia mapato ya ndani vituo vya afya 90 vimejengwa, akapeleka na vifaa tiba kwa ajili ya vyumba vya upasuaji, mionzi na maabara. Kama hiyo haitoshi, Dr. Samia ameboresha huduma za afya msingi na kuwezesha ujenzi wa majengo 80 ya dharura, yani EMD, majengo ya kuhudumia wagonjwa mahututi, yani ICU 28, ujenzi wa nyumba za watumishi 450. Aidha, alitoa fedha za kusimika mitambo 21 ya kuzalisha hewa safi kwa binadamu, yani oxygen, na kuajiri watumishi wa afya zaidi ya 10,324. Hii inamaanisha kwenye eneo la afya imetumika zaidi ya bilioni 600 za Kitanzania kwa ajili ya maboresho yote. Hakika Rais Samia amethamini afya za Watanzania. Kazi iendelee.